Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema ondoa na weka mpaka mpya katika maisha yako. Ondoa na weka mpaka mpya katika maisha yako. Ni somo zuri na ni somo ambalo linahusiana na ustawi wa maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema ondoa na weka mpaka mpya katika maisha yako. Kile kitabu cha Matendo 17:26, Biblia inasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Sasa lazima ukumbuke siku zote kwenye maisha yako, wewe ni taifa la Mungu, na hakuna eneo ambalo Mungu amekuweka na hilo eneo lina mipaka. Usipojua mipaka ya eneo ambalo Mungu amekuweka, manake unampa adui nafasi ya kusogeza mpaka, na anaposogeza mpaka hautajua kwamba amesogeza mpaka. Na adui akiamua kuchukua sehemu ya eneo ambalo Mungu amekuweka, hautajua. Adui anaposogeza mpaka au anapochukua sehemu ya eneo lako, maana yake anatawala eneo la maisha yako. Adui ana maamuzi. Adui anakuwa na maamuzi juu ya sehemu ambayo ameichukua na hatima yako. Adui, kile kiwango cha eneo ambacho amechukua ndicho kinachoamua kiwango cha umiliki wa maisha yako kwake. Kwa hiyo kujua mipaka yako na kuhakikisha kwamba mipaka yako haisogezwi ni jambo muhimu sana katika ustawi wa maisha yako. Mungu aliweka nyakati kwa kila taifa. Kwa hiyo nyakati za taifa moja huwa hazifanani na nyakati za taifa jingine. Kwa hiyo nyakati za maisha yako hazifanani kabisa na nyakati za maisha ya mtu mwingine. Usipojua hivyo, utampa adui nafasi ya kusogeza mpaka wa maisha yako au kuamua hatima ya maisha yako. Sasa nikupe mfano ambao utatusaidia kuelewa. Angalia hii picha unaiona hapo. Huyu mbuzi amefungwa na kamba, na huyu mbuzi ana uwezo wa kula majani kulingana na urefu wa kamba. Tuchukue mfano huyu mbuzi, kamba ambayo imemfunga ina mita 20. Na baada ya muda adui akaja akafupisha ile kamba. Sasa ile kamba ikawa na urefu wa mita 10. Maana yake huyu mbuzi amepunguziwa eneo la mita 10. Kwa ile eneo jingine la mita 10, maamuzi yake yatakuwa chini ya adui yake. Kwa hiyo atakula mita 10. Mita 10 adui atakuwa anaamua nini cha kufanya katika hilo eneo. Kwa hiyo hapa pana jambo kubwa la kujifunza. Swali ambalo unaweza kujiuliza, nitajuaje mpaka wa maisha yangu umesogezwa? Au adui anaamua hatima ya maisha yangu? Ni rahisi sana.
Nina ndugu kama watatu hapa au wanne. Kwa mfano, ndugu wa kwanza alisema katika ukoo wao na familia yao hakuna aliyesoma na kufika zaidi ya kidato cha 4. Na anasema hata huyo aliyofika kidato cha 4 matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hii familia na ukoo uliwekewa mpaka, wasivuke kiwango hicho. Ndugu wa pili akasema katika ukoo wao na katika familia ambayo yeye amezaliwa, watoto wote wa kike wanazalia nyumbani, na ikitokea mmoja akaolewa, basi hiyo ndoa itakuwa na migogoro na mwishowe kunakuwa na kuachana. Huo ni mpaka. Ndugu wa tatu alisema familia yao hawana uelekeo kabisa wa maisha. Yeye anapambana sana na hata akipata pesa hawezi fanyia kitu chochote. Na mara nyingi wakati anapopata pesa lazima itatokea tatizo ambalo litasababisha yeye atoe hizo pesa. Kwa hiyo pesa haiwezi kabisa kutumika katika ule mpango aliokuwa nao. Ndugu wa nne akasema hivi, yeye kila inapofika mwezi wa 10 huwa anaugua. Na anasema kila inapotokea mpango wote au dili lolote la pesa ataumwa au litamkuta yuko katika ugonjwa. Kwa hiyo lile dili litapita. Huo ni mpaka. Kwa hiyo iko mipaka tofauti tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kila kizuizi cha ustawi wako usiwe vile Mungu amekusudia kwa wakati wa Mungu, tambua kuna mpaka wa adui. Kwa nini cha kufanya? Cha kwanza, orozesha vile vitu ambavyo ni vizuizi vya ustawi wa maisha yako, viorozeshe. Na wakati unaorozesha unaanza na kile kizito kabisa, alafu unamalizia na vile ambavyo ni vyepesi. Kwa mfano, mtu mmoja anaweza akasema, mi kizuizi kizito kabisa ni magonjwa, naumwa mara kwa mara, au baada ya kipindi fulani naugua, baada ya kipindi fulani naugua, baada ya kipindi fulani naugua. Hii mimi ndio kwangu ndo zito. Alafu namba mbili, mwingine akasema, mimi bwana nataka kuoa, lakini kila nikipambana hamna kitu, au kuolewa. Alafu akasema namba tatu, mimi maisha ya kimaskini sitaki, sina uelekeo, na nikiangalia kwenye familia yetu naona hali hakuna ambaye ametoka kimaisha, hakuna. Kwa hiyo naandika na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza, kubainisha, kuelewa, kwa sababu hakuna mabadiliko utayapata kwenye maisha yako kama haujaelewa mipaka ambayo imewekwa. Usipojua mipaka, utaona maisha ni kawaida, utaona ndivyo inavyotakiwa kuwa, kumbe hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Kuna namna ambavyo Mungu ameshakuweka wewe, utakuwa juu tu, wewe utakuwa ni mtu wa furaha siku zote. Mpaka ukiwekwa, unaondoa vitu vyote hivyo. Hatua ya pili baada ya kuainisha ni kuingia katika toba. Utatubu kwa sababu ya mipaka iliyowekwa na adui. Adui hawezi kuweka mipaka isipokuwa wewe ulitengeneza mazingira ya adui kuweka mpaka.
Sasa ukumbuke Ibrahim wakati anatoa sadaka hakutoa peke yake, alitoa pamoja na watoto wake ambao walikuwa kwenye viuno vyake. Mungu wakati anambariki Ibrahim alibariki na uzao wake. Kaini wakati Mungu anamlaani alilaani pamoja na uzao wake. Maana yake ni nini? Kwamba wakati Kaini anamkosea Mungu na watoto wake walikuwa wanamkosea Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ya namna hii, lazima uingie kama taifa, kama kuhani, ukitambua kwamba wewe ndio sababu ya mpaka uliowekwa kwenye maisha yako. Lazima wewe kwanza utoke, ndipo utakuwa na uwezo wa kuwasaidia wenzako kutoka. Kwa hiyo ingia kwenye maombi kama taifa, wewe utoke. Kwa utatubu kama wewe ulishiriki, ulifanya. Na unapokwenda kwa imani na kwa uelewa huu, Mungu atakusamehe. Alafu unamwambia Mungu, ule mpaka ambao uliniwekea mimi ndio mpaka huo mimi nauweka sasa kwa damu ya Yesu. Mpaka wa adui umefutwa kwa damu ya Yesu. Mpaka wako na urejeshwe sasa. Sasa kwa kadri unavyoendelea kuomba kwa imani inakuwa. Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya kwanza. Usiache kusikiliza sehemu ya pili ili upate ile package ambayo Mungu amekukusudia. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.